Najua nilikereka kwa wakati fulani na nilihuzunika na kasirika, na katika kushughulika na lile swala nadhani nilikwenda mbali kidogo, nikasema maneno ambayo labda hayakuwa mazuri kwa kiongozi wangu, kwa mwenyekiti wa chama na rais. Na baada ya kutafakari, nadhani naweza nikasema labda ni wakati mwafaka, ni wakati mzuri nami kuungana nao na kumtaka radhi mwenyekiti na kumwomba msamaha na kusema, mwenyekiti, nimekukwaza, nimekukera, nimekuhuzunisha kwa kauli yangu. Wala si mwenyekiti tu mimi nadhani peke yake, lakini wako na wanachama wengine na Watanzania ambao labda walisema, mbona Kinana amekwenda mbali kiasi hicho, labda kupitia kwake vile vile na wale wengine wote waliohuzunika na kusikitishwa, ni waombe radhi. Lakini hasa hasa nadhani nimuombe radhi mwenyekiti wangu na rais kwa yale ambayo niliyasema. Na unajua misafu yetu, lakini vile vile katika maisha ni ungwana. Wakati mwingine kukaa na kutafakari na kuomba radhi, na sina shaka hata kidogo na yeye leo akinisikia nikisema hayo, bila shaka ataniwia radhi. Unajua kwenye chama utaratibu wa hukumu, kupeana adhabu, utaratibu wa kawaida. Mimi sikuwa wa kwanza. Kuna viongozi wengi, na bahati nzuri au mbaya, wengi wanaoadhibiwa ni viongozi wa chama, si wanachama wa kawaida, ni watu wazito wazito hivi. Kwa hiyo na mimi nimepata adhabu kama walivyopata wengine. Hata mimi huko nyuma niliwahi kushiriki katika kutoa adhabu kwa wengine. Kwa hiyo leo ni wewe, kesho ni mwingine, na hakika wala halitakuwa mimi sitakuwa mwisho kupewa adhabu, sababu chama kinaendelea, chama kipo na viongozi wapo, na watajikwaa, wakijikwaa nao watapata adhabu.